Nataka niwaambie siri. Huyu jamaa katika jambo la kusimamia haki na sheria na nini na sheria huwa hana mchezo. Na ndugu Magufuli amesema siku ile Jangwani, na mheshimiwa mgombea tu nikwambie, mimi nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi sintakuwa wale wabunge wa ndio mzee, kwamba waziri kaleta hoja hovyo, kaleta bajeti ya hovyo, eti ninaikosoa alafu mwisho nasema naunga mkono 100%. Hiyo mimi haitokuwepo, kwa sababu ninafahamu nina rais ambaye hatokuwa anachekea ujinga. Na umesema utafungua mahakama ya mafisadi na majizi. Ndugu mgombea, nikuhakikishie, waziri wako wa sheria utakayemteua ajue atakutana na mtu anaitwa Bashe. Kila akiingia bungeni namuuliza mswada uko wapi wa mahakama ya mafisadi na majizi? Ni lazima tufike mahali taifa hili tuache kuwa watu wa porojo. Na ndugu mgombea, nikwambie tu, taifa hili sio maskini. Kuna wezi wako bandarini pale. Najua saizi wanatafuta biashara zingine, kukwepa kodi itakuwa mwisho. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu, usiwe na hofu. Wana CCM tunakufahamu, na Watanzania hawatokuchagua eti kwa sababu ya dini yako wala kabila yako. Hatukuchagui kwa sababu ya Usukuma. Sisi kanda hii tunakuchagua kwa sababu tunaamini una uwezo. Na ndugu mgombea, nikwambie tu, taifa hili sio maskini. Kuna wezi wako bandarini pale. Najua saizi wanatafuta biashara zingine, kukwepa kodi itakuwa mwisho.
Usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii hapa ya Bongo Polifiksi uweze kupata fix zote na maujanja ujanja hapa mjini ambayo yanahusiana na siasa, michezo, burudani na vitu kaa hivyo. Gonga subscribe button uendelee kupata viendo hapa hapa.